Hii uhuru ambayo tuko nayo watu walipigania kabisa. Wazee walipigana wakakufa, wakamwaga damu. Hata kuleta katiba ya pili, katiba ya hii ya 2010, watu walikufa kweli kweli. Hata kuleta multipartyism, kukubali tu mtu ongee, hata ukosoe serikali. Before 1992 maneno haikukuwa. Lakini kwa sasa kuna viongozi ambao wanaambia wengine wasiongee. Juzi tulikuwa kule Narok, Uhuru akapiga simu na akaongea na watu wa Narok. Lakini baada ya kuongea hivyo, viongozi wote wamesema Uhuru anaongea kwa sababu gani? Wanapiga vita kabisa, amefanya makosa. Mpaka wanasema ati sisi tukiongea, ati wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wala wanakamua ng'ombe, analipa pia sisi. Ati ndio tuongee lazima tupewe pesa na Uhuru. Uhuru is a retired president. Na ako na freedom of speech. Na ako na his own political views. Ukienda kula America, Barack Obama aliretire kitambo sana. Lakini hakuna mtu ambaye ako more active in American politics kushinda Barack Obama. Na hakuna mtu anamuuliza, anaongea mambo ya Democratic Party. Mbona hawa watu wanakuwa na wasiwasi wakati Uhuru anaongea? Na hata Ruto anaenda kuretire akikuwa mchanga sana. Labda hata kuwa amefika miaka 60, tutamkataza kuongea. Tutaambia Ruto maana mwaka kesho ataanguka kura 2032. 2032 akitaka awamu yake ya pili ataongea siasa ama ataongea siasa? Katiba inakubali akuwe na 2 terms, ndio? Hii yake hii ya uninterrupted, itakuwa interrupted kidogo. Haiwezi jaa, hakuna formula kujaza hiyo. Lakini 2032 kama anapigana na Natembeya, mimi nitakubali aongee, atafute kura kabisa. Hatutamwambia wewe umestaafu usiongee. Hiyo ni primitivity. Na watu kama kina Wetangula hawa ambao wamekaa kwa KANU miaka yote hawajui freedom of speech ni nini. Wakati watu wanapigania uhuru, huyu Wetangula huyu alikuwa wakili wa Moi. Ndio alikuwa anaambia watu kwamba ni makosa kuongea. Sasa ameleta hiyo kasumba ya 1992 anaileta 2026. Kumbe hata huwezi kumfunza mbwa mzee, huwezi kumfunza hata ujuzi. Imagine mtu tu mzima national leader unaamka na kuambia watu kwamba mbona Uhuru anaongea? Na hiyo mdomo ako nayo in public, anaenda nayo nyumbani. Sasa tukimkataza kuongea, how do you enforce it? Na watu wasipoongea, watu yangu, hata hapa Trans Nzoia tusipoongea, kama Natembeya wamewafinya, msipoongea mfanye maandamano, mtapigana. Ama namna gani? Maana wakati mnawacha kuongea ndio mahali ya kuanza kupanga vita. Wacha watu waongee, wacha Uhuru aongee. Is a retired president, ako na haki ya kupromote chama chake, ako na haki kuwa na his own candidate. Watu wasikuwe na wasiwasi. Na mimi nataka wenzangu ambao tuko kwenye ulingo wa siasa ni kwamba hii viti ambayo tuna hold is not permanent and pensionable. Unawekwa kwa contract ya miaka 5, ikifika wakati huo wananchi wakisema uende, wenda tu pole pole, wacha kupiga piga mateke na kupiga kelele. Just go, labda watakuangalia baadaye kupatia nafasi. Ama namna gani? Ili tukubaliane tu hivyo, tuache mambo ya kuzozana. Tunakaa kama nchi ambayo iko very very primitive when we talk like that. Atumeambia mtu wewe umeretire kupata pension lazima unyamaze. Ni kitu gani hiyo unaogopa asiseme, unaogopa huko mnawekea masharti? Wacha Uhuru afanye nini? Afanye nini? Na 2032 Ruto pia akipigana na Natembeya afanye nini? Afanye nini? Mimi namhakikishia ya kwamba kuanzia 2027 December huko, maana atakuwa ameanza kujipanga mambo ya 2032, hatutamfukuza na polisi, ataongea. Hatuwezi kumkataza. Na yeye pia wacha watu wengine waongee, si ndio? Serikali hii yetu hii, watu wetu sisi hatumchukii Ruto, lakini Ruto amefanya mambo mabaya sana. Unaenda kupeana vitambulisho mpaka nje ya Kenya. Unapeana citizenship kwa watu ambao sio wa Kenya. Na hawa watu wakikuja hapa wanakuja na expectations. Kuna matarajio. Wanachukua kazi. Maana akitoa kitambulisho utasema ni Mganda, anatoa yake ya Kenya. Nafasi zetu zote zimechukuliwa. Kazi ya jeshi wamechukua. Sasa hawa wakora tunapatia kazi ya polisi, iko siku moja labda nikikuwa president utapata my ADC anakaa nyuma na uniform, labda hata atakuwa Mganda ama Msomali. Maana hako na kitambulisho ya Kenya. Please, wacha tucheze na mambo mengine, tusicheze na hiyo. Maana mimi najua as we speak now, Kuna maofisa wetu wa National Registration ambao wako upande wa Uganda wanapeana vitambulisho huko. I know for a fact. Kuna watu ambao wana register voters kutoka Uganda kukuja kupiga kura hapa. Wanakuja wanachagulia viongozi wabaya na wanarudi Uganda. Mimi nimesema haki ya Mungu, hawatakanyaga hapa siku ya kura. Haitawezekana. Haitawezekana ati mgeni akuja atuchagulie viongozi hapa narudi Uganda. Kwa line tutakuwa tunauliza wewe kwenu ni wapi? Unatoka wapi? Kama ni Matumbei, baba yako ni nani? Jirani yako ni nani? Ulisomea shule gani? Headmaster anaitwa nani? Usipojibu hiyo maswali utajua Uganda ni mbali sana. Maana tutakukimbiza. I'm talking like this because we have a responsibility as the citizens of this republic to protect our sovereignty. Na patriotism inaitwa uzalendo is a love for country. Hatuwezi leta watu ambao wamelelewa kule nje kule wanapigana vita wakuja hapa ndio wakuwe Kenya, hawatapenda nchi yetu. Hata ikiwaka moto wanajua watatoroka warudi kwao. So lazima tuchunge mipaka. Na mimi nilisema jana wakati tunaapishwa next year tukichukua serikali, maana tunaichukua. Wakati Ruto ana hand over namna hii, hii mambo ya kusema watu waingie na wapate vitambulisho bila vetting, executive order ya kwanza yetu ni kuondoa hiyo kitu. Turegeshe heshima kwa vyeti vyetu. Hiyo lazima tufanye. That one we must do.